Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Zaburi
Read for us Psalms.
125 mstari wa kwanza uteremke hapo chini.
Psalms 125:1.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake, tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Ee Bwana, uwatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli.
They that trust in the Lord shall be as Mount Zion, which cannot be removed, but abideth forever. As the mountains are around about Jerusalem, so the Lord is round about his people from henceforth even forever. For the rod of the wicked shall not rest upon the lot of the righteous, lest the righteous put forth their hands up unto iniquity. Do good, O Lord, unto those that be good, unto them that are upright in their hearts. As for such as turn aside unto their crooked ways, the Lord shall lead them forth with the workers of iniquity, but peace shall be upon Israel.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hatuone ametikisika,
Those who trust in the Lord are like Mount Zion. You see him shaken
maana dhiki,
because tribulation, the needs have burdened him, him to be shaken and be dishonest and eat somebody's property not legally.
mahitaji yamemlemea, atikisike hata akose uaminifu, ale cha mwingine sicho haki, utamwona anadumu kwa uaminifu.
You will see him enduring in faithfulness.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu ndiye tumaini lake.
Because he depends on God.
Sasa nimtende dhambi na yeye ndiye tarajio langu aniokoe, niende kinyume na neno lake, nami sina tumaini lingine la nalo litumaini la kuniokoa ni Kristo Yesu.
Now I commit him sin, and is the one I expect to save me. I go contrary to his word, and I don't have any other hope that I trust to save me. It's only Jesus Christ.
Sasa kwa sababu dhiki imekaa au mahitaji yamenizonga, je, sasa nimtende dhambi hata nifanye lisilofaa?
Now, because the tribulation is staying with me, or the burden, the needs are burdening him, now I commit him sin and do what is ill, he'll still trust in him.
Bado atamtumaini. Kule kwamba mume mke hatendi yaliyo ya kunijenga, je, nimtende Mungu dhambi?
Being the husband or the wife doesn't do his right. Now I commit sin to God and leave her without food.
Nimwache njaa? Natarajia amani itoke kwa Mungu,
I expect peace to come from God.
na nikimtesa hivyo, huyo aliye tumaini langu hatajengwa.
And when I afflict her, that way the one I depend on won't be edified.
Utaona nakaa pale pale, kwamba hata arudie njia zake potovu, basi huwa huyo Mungu si tumaini lake.
You will say he stays right there. That he goes to his wicked ways. Now normally, you don't depend on God.
Arudie njia zake potovu za giza, za uchungu na uhadui.
To go back to his wicked ways of darkness, of bitterness, and enmity. Okay, no.
Mtu ambaye Mungu ndiye tumaini lake
One who trusts in God, it's not easy.
si rahisi. Nimkosea alafu nitakayemwita ni nani?
I go wrong, then whom will I call?
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio sawa sawa duniani hapa.
That's why, like the world right now.
Mtu ambaye wewe ndio tumaini lako,
One whom you trust on him very well.
wajua huyu unajihadhari usimkosee.
You know this person here. You are cautious not to wrong him.
Na ndivyo vilivyo hata mbele za Mungu.
And that is how it is even before the righteous.
Ukiona mtu anaweza fanya machafu, atende hili, huyo Mungu si tumaini lake.
When you see one can do evil and do, normally doesn't depend on God.
Ana imani anaweza Mungu,
He has faith that God is able.
lakini chuki ikija amechukia, uongo ukija ameuna.
But when hatred comes, he partakes in. When lies come, he engages himself in.
Huyu mtu Mungu si tumaini lake.
This one doesn't depend on God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ambaye Mungu ni tumaini lake
One whom God is his trust
anajihadhari asimkosee.
is very cautious not to commit sin unto him.
Nitamuita nani siku za shida?
Whom will I call in the days of trouble?
Haleluya!
Hallelujah.
Si rahisi.
It's not easy.
Mtu ambaye ndiye tumaini lako, ni tegemeo lako, unajihadhari usimkosee.
One whom you trust on very well, you are cautious not to wrong him.
Hata asemapo umenikosea, mimi pole Bwana, nisamehe Bwana, umejirudi kitambo,
Whenever he says you are wrong unto me, I, sorry, sorry, sir, forgive me. You reprove yourself very easily because that is where your safety is.
maana ndio kwenye usalama wako. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio
That's why he says that way.
anasema hivyo huyu, wanaomtumaini Bwana hawatingisiki.
Those who trust in the Lord, And never shaken.
Ndio mimi nikashindwa.
That's why I was defeated.
Ndio ni kweli, lakini nikose uaminifu, nimtende Mungu dhambi, maana nyumbani hakuna amani.
Fine, it's true. But I failed to be honest and commit sin to God. Because at home no peace. Okay, no.
Nitaenda kwa nani?
To whom will I go?
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu nisaidie.
God help me.
Nisaidie.
God help me.
Nisaidie.
Help me.
Na kwa kuvumilia huko na kungoja huko na kusubiri huko, ijapo dhiki imesimama, Mungu alikuja akafanya mlango.
And through long suffering that way, and waiting that way, and being patient that way, though tribulations are still there, God came and opened the gate.
Haleluya.
Hallelujah.